Jamani, huyu anasema hivi, tamaa za utajiri zilivyonigeuza na kuwa shoga. Tusikitike kwa pamoja kwanza. Ehe, ilikuwaje mpaka tamaa za utajiri zikamfanya awe shoga? Stay with me. Jamani, huyu baba amenitafuta. Nasema baba kwa sababu ni mtu mzima, yani ni mtu mzima kabisa. Amenitafuta tena, amenitafuta leo asubuhi, akaniambia mimi nina story yangu nataka nikupatie, nimeshindwa kukutafuta TikTok kwa sababu nikikutafuta TikTok labda utaangalia profile yangu. Nikamjibu tu hapana, ni wewe tu haujajiamini, mimi sina hiyo tabia. Akaniambia wewe ni mdogo sana, ni kama mdogo wangu, ni kama mwanangu, lakini hili swala mimi liliponifikia ni pabaya. Mimi naomba unifikishie kwa watu kama naweza nikapata msaada. Nikamwambia sawa, ni swala gani? Akasema yeye mara ya kwanza alikuwa tu ni kijana mpambanaji, lakini kwenye kupambana kwake kote alikuwa hajafikia malengo yake. Yeye alikuwa anatamani kuwa mtu mkubwa, alikuwa anatamani kuwa na pesa hivyo. Yani kwa kifupi alikuwa anautamani sana utajiri. Ameutafuta, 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 lakini ndio hivyo kawa imeshindikana. Baadaye akasikia bwana, kuna mtu yupo sehemu fulani, huyo mtu anakupa utajiri, na huo utajiri unaopata ni utajiri wa bila kafara, ule utajiri ambao unasemaga unapewa utajiri bila kafara yoyote na masharti mepesi. Akasema sawa, kwa sababu alikuwa na kiu sana ya kuupata huo utajiri. Na kweli kabisa, anasema kweli kabisa, kama wanavyosemaga mtafutaji achoki na penye nia pana njia. Kweli bwana, mimi kwenye nia yangu njia ilionekana, nikafanikiwa kufika kwa huyo mtu. Kufika kwa huyo mtu mimi nikaelezea haja yangu, nikasema bwana, mimi shida yangu 1, 2, 3, nataka utajiri. Yule mtaalamu akasema sawa sawa, utajiri wangu mimi hauhusiani kabisa na masuala ya kafara, lakini kuna masharti tu madogo madogo natakiwa nikupe. Akamuuliza ni masharti gani? Mimi nipo tayari, nipo tayari kwa lolote ili mradi tu niwe tajiri. Akamwambia masharti yangu mimi ni mepesi sana, yani ni mepesi, na mimi malipo yangu unalipa baada ya kazi. Hapa sitaki hata shilingi 50 yako, lakini baada ya kazi utanilipa. Huyo baba tutumie jina la Marco. Huyo Marco akamwambia sawa, naomba unisaidie. Akaniambia hivi, kuna dawa nakupatia, nitakapokupatia hizo dawa utazitumia. Siku unayetumia hizi dawa hakikisha unafanya mapenzi na mwanaume mwezio. Yaani wewe ndio umfanye huyo mwanaume mwezio wakati tayari ushatumia hizo dawa. Baada ya hapo tu utakapofanya naye mapenzi, utakapokamilisha hilo zoezi, unirudie. Yaani wewe njoo kwangu moja kwa moja uniambie tayari. Nikamwambia sawa, haina shida. Hapo Teddy ananiambia, huyo Marco ananiambia, Teddy, kati ya watu waliokuwa wanachukia mashoga ni mimi hapa. Yaani nilikuwa nachukia mashoga, hata akipita tu mbele yangu nachukia vibaya mno. Na ndo nimepewa hilo sharti. Mimi utajiri nautaka, na kusema sijui kukutana na mashoga mimi sitaki. Alafu ameniambia natakiwa nikutane na mtu ambaye hajawahi kabisa kufanyiwa hicho kitendo. Mimi nikawa nimerudi nyumbani, nikaa nyumbani wiki ya kwanza yote na tafakari, kweli kabisa, kweli kabisa mimi nifanye hiki kitu ambacho nilikuwa nakipinga na kikataa, kweli kabisa nikifanye. Nikafikiria sana, lakini nikaona kwa ugumu wa maisha, family life, wacha nifanye. Nafanyaje? Nimeambiwa hiki kitendo nimfanyie mtu wangu wa karibu. Mtu wangu wa karibu nani? Nikaangalia angalia, kuna rafiki yangu mmoja hivi, huyo ndio mtu wangu wa karibu sana, ameoa na ana watoto wake wawili. Nikasema huyo huyo naanzaje kumpata? Akasema Teddy, nikapanga hiyo siku nimwite kwangu, atakapokuja kwangu, maana kwangu anakujaga sana, maana mimi sijaoa bado. Nimwite kwangu, atakapofika kwangu ninunue pombe, tunywe zile pombe, baadaye baadaye akianza kulewa kwenye kinywaji chake nimwekee dawa ya usingizi, atakapolala mimi ndo nimfanyie hicho kitendo, kwa sababu hata tukiamka asubuhi akinichukia akinifanyeje, inakuwa tayari mimi lengo langu limetimia, na mimi nitamwambia ni pombe, yeye ndo aliforce. Bwana Teddy, basi nikamtafuta huyo rafiki yangu, kumtafuta nikamwita nyumbani. Akawa amefika mpaka nyumbani. Kufika mpaka nyumbani kama mpango wangu ulivyoenda, nikanunua pombe zangu, tukanunua nyama hapo, tupo tu wawili, tukanunua nyama hapo, tukawa tunakunywa pombe, tunachoma nyama, tumekunywa sana sana mpaka tukaanza kulewa. Ananiambia Teddy, pombe sio chai, pombe sio chai, na pombe sio sigara. Tukaanza kulewa. Kwanza kulewa, mimi muda wote na mpango wangu kichwani, huyo jamaa akilewalewa tu nimtilie hiyo dawa ya usingizi, nijipigie mambo.
Tukawa sasa hapo ndo tunazidi kulewa, tunazidi kulewa, tunazidi kulewa. Saa ngapi nisisahau kuweka ile dawa ya usingizi kwenye kinywaji. Nikamsogelea huyo rafiki yangu, nikawa nimeanza kumshika, yaani namshikashika vile, nampapasa, ananisukuma. Tupo kwenye pombe kumbuka, ananisukuma, narudi tena nampapasa papasa, ananisukuma. Kama unavyojua tena, kadri muda ulivyozidi kwenda na pombe na zenyewe zilikuwa zinazidi kutuchanganya. Teddy kumshikashika tena huyo rafiki yangu, baadaye naye akawa tu anatulia. Nimemshikashika nakwambia, namshikashika namshikashika namshikashika, ananiambia Teddy bwana, isivyo bahati hiyo siku nilijikuta mimi ndo nafanyiwa kile kitendo badala ya mimi kumfanyia. Nikajikuta mimi ndo nimefanyiwa kile kitendo na rafiki yangu, na nilikuja kugundua hilo asubuhi. Nimeamka asubuhi nimechafuka chafuka, nasikia maumivu makali. Nikakumbuka hapo kwenye kumbukumbu, nikajua kwamba mimi ndo nililiwa. Teddy, nilivurugwa na akili, nilichanganyikiwa. Nikafikiria huyo rafiki yangu mimi atanionaje? Yaani mimi, sura yangu nitaiweka wapi? Ni aibu, aibu kubwa. Utajiri ndo umeniponza. Teddy, nikainuka hapo kwa shida, nikachukua simu yangu, nikakuta meseji za rafiki yangu. Hizo meseji za kipumbavu pumbavu siwezi hata kuzisema, zinatia aibu. Nikablock namba ya rafiki yangu. Teddy, nilikuwa na aibu, kila mtu nilikuwa najua ananiona mimi. Teddy, kwenye maisha yangu mimi nachukia mashoga, narudia, kwenye maisha yangu nilikuwa nachukia mashoga. Angalia, mimi tayari nishatoa, na mimi tayari nishatoa jicho la tatu, tayari watu wamejishindia huku, tayari mwaka bila Januari, tayari beki ya zikabi, tayari golini hamna kipa, tayari sina marinda, sina marinda mimi Marco. Nikavunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, naona aibu kusema niende hospitali sijui nikapigwe bomba, naona haya, naona haya. Baada ya siku tatu siku nne, yule mtu wa utajiri akanipigia. Alivyonipigia akaniambia, vipi, mbona hujarudi wakati naona huku mambo yako tayari yametiki? Nikakaa kimya, akaniambia njoo. Nikajibu tu sawa. Teddy, kweli kesho yake mimi nikatoka mpaka kwa huyo mtu. Kufika kwa huyo mtu akaniambia, oh, nimeona mambo yako yametiki, ijapokuwa imeenda kinyume na vile nilivyokuambia, lakini kila kitu kimeenda sawa, ila masharti yatabadilika. Anasema nikastuka. Nikamwambia masharti yatabadilika, masharti yatakuwaje? Ananiambia wewe sharti lako litakuwa ni kama ulivyolianzisha, haitakuwa wewe unawaingilia watu, wewe ndio utakuwa unaingiliwa na watu kwa ajili ya kupata utajiri, na anayekuingilia asikuingilie mara mbili. Yaani mtu akisha kuingilia mara ya kwanza asikuingilie tena, na huyo mtu anayekuingilia hakikisha hajawahi kabisa hiyo michezo, yaani kwako wewe ndo awe mtu wa kwanza kukuingilia. Ananiambia Teddy, nikaona kabisa hiyo safari ya ushoga hiyo hapo, safari ya ushoga mimi ndio ishanifikia. Nikajaribu pale kukataa, yule akaniambia hapana, tayari mimi nishaidhinisha kila kitu hapa, ilikuwa tu yani kwenda kufanya kile kitendo, we ilikuwa kama kwenda kuweka sahihi tu ya kujiunga huko, we tayari ni tajiri, we ni bilionea. Ananiambia Teddy, sasa ndo tayari nishaingia kwenye utajiri, lakini sio kama vile ambavyo mimi nilivyokuwa nataka. Bwana Teddy, basi haya ndio akawa maisha yangu. Kila baada ya miezi mitatu natakiwa nimtafute mwanaume ambaye hajawahi kufanya hicho kitendo, anifanyie hicho kitendo. Miezi mitatu ya mwanzo kwangu ilikuwa ni migumu, na kweli nilipata pesa, nilikuwa na pesa ndani tu ya muda mchache Teddy, nilipata pesa, nikanunua gari, nikajenga nyumba, nikafungua biashara. Nilifungua biashara ya klabu fulani hivi nilifungua, ni klabu kubwa tu, siwezi kukutajia kwa sababu nikitaja watu wanaifahamu hiyo klabu. Nikafungua hiyo klabu, watu wanajaa kwenye klabu yangu, yani naingiza pesa vibaya mno. Lakini masharti yangu ndo hayo. Masharti yangu mimi ni ya kutoa jicho la tatu huko kwa wauni. Wauni wanajishindia kwenye jicho langu la tatu, na natakiwa nimtafute mtu ambaye hajawahi. Kwa hiyo hapa pia itanibidi tena nitafute nitumie pesa. Unajua kuanza kumshawishi mtu ambaye hajawahi kufanya hiki kitendo ni ngumu sana, ni ngumu mno, hasa hasa akiwa hana hiyo nia. Ananiambia Teddy, miezi mitatu ya mwanzoni tayari kila kitu kwenye maisha yangu kilibadilika. Sasa ndio ikawa inakaribia hicho kipindi ambacho natakiwa nikutane na mtu kwa ajili ya kunifanyia hicho kitendo. Ananiambia Teddy, nilikuwa napata shida, nilikuwa napata shida sana, lakini nitafanyaje?
Nikamtafuta kijana. Kijana alikuwa anauza juisi za matunda pamoja na popcorn. Alikuwa anasimama hivi barabarani. Yule ndo nikawa namlia rada. Nikipita hapo nasimama labda nanunua juisi, nanunua popcorn na machia chenchi hivyo. Baadaye nikamwomba namba za simu, nikamwambia pengine naweza nikawa nahitaji juisi nyingi na kupigia kwa ajili ya kuoda. Lakini Teddy, lengo langu lote ilikuwa tu ule kijana mimi ni mtunuku. Nikishamtunuku ule kijana mambo yangu yaende sawa. Basi bwana Teddy, kama wiki moja natakiwa kukutana na huyo kijana, nikawa nimempigia. Nikampigia, nikamwalika, nikamwambia naomba uje nyumbani kwangu. Kweli yule kijana akawa amekuja. Ni kijana tu mpambanaji. Kuja mpaka nyumbani kwangu nikawa nimemwandalia chakula, akaniambia yeye pombe hatumii. Hapo tena sasa nikaanza kupata wasiwasi. Kama pombe hatumii, nitawezaje kumshawishi? Nitawezaje kumshawishi kufanya hicho kitu? Yule kijana nilimshawishi sana, nilimshawishi mpaka kwa pesa, nikamshawishi mno. Ndio baadaye akaja akakubali. Yule kijana na maumbile makubwa ameniingilia, nakwambia nimeumia. Kumbuka tu nishaingiliwa mara moja na hiyo ni mara ya pili akaniingilia. Basi ndio hivyo tena, huyo kijana naye akawa ameniingilia. Bwana Teddy, mwaka mzima, mwaka una miezi mingapi? Una miezi 12. 12 gawanya kwa tatu ni ngapi? Mnaojua hesabu? Ina maana kwamba kwa mwaka mimi nakutana na wanaume wanne tofauti tofauti, na nikishakutana na wewe mara moja, basi sikutani na wewe tena mara nyingine.
Ananiambia Teddy, kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda na utajiri wangu ukawa unazidi kuongezeka. Nilisahau kabisa ule msemo wa wahenga waliokuwa wanasema kwamba ngoma ikivuma sana ujue inakaribia kupasuka. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwangu. Kadri utajiri ulivyokuwa unazidi kuongezeka na habari zangu zikawa zinazidi kuenea, watu wengi sana wakawa wanajua mimi utajiri wangu ndio huo wa kuingiliwa kinyume na maumbile, mpaka watu wakawa wanaanza kuniita shoga hivyo. Hiyo hali kwa kweli ilikuwa inanitesa na inaniogopesha. Mpaka wakati huo mimi nilikuwa sina rafiki wa karibu wa kuongea naye wala mtu yoyote. Tayari nilikuwa na pesa, nikawa naona pesa ndio kila kitu. Nikarudi tena kwa yule mtaalamu. Kurudi kwa yule mtaalamu nikamwambia, bwana, mimi naona mambo yangu kama yanapoelekea yanazidi kuwa mabaya. Saizi habari zangu zishaanza kuenea huko, watu wananiita mimi shoga. Yule mtaalamu akamwambia, lile ndio sharti lako, lazima uishi ndani ya hilo sharti lako, ni lazima. Hakuna namna yoyote ya wewe kukwepa au kubadilisha sharti. Kama haiwezekani, jua basi utajiri wako hapo ndio utakuwa umefikia mwisho. Huyo Marco ananiambia Teddy, kwanza nilikuwa sitaki kutoka kwenye utajiri kwa sababu nikitoka kwenye utajiri nikiingia kwenye umaskini, na hiyo hali niliyokuwa nayo kwangu itakuwa ni mbaya, itakuwa mbaya kweli kweli, sijui unanielewa. Yaani hapo ndo nitakuwa ninaingia kwenye ushoga moja kwa moja. Nitafanya shughuli gani mimi mjini? Nitafanya nini mimi? Tayari sio tena mwanaume, sio tena kitu chochote. Mimi ni mwaka bila Januari, beki zangu hazikabi, beki zangu hazikabi. Nenda kitaa kufanyeje? Nikamwambia yule mtaalamu, basi kama kuna namna hao watu waache kunitania au hao watu waache na hiyo dhana ya kuniita mimi shoga, ya kunidharau. Yule mtaalamu akasema kadri watu wanavyokudharau na wanavyokuita shoga, wewe utajiri wako ndio unazidi kuongezeka. Kwa hiyo hapa hakuna chochote cha kubadilisha, wewe nenda kapambane na maisha. Ukiona hilo sharti limekushinda kabisa, rudi tu tuchukue utajiri wetu uendelee na maisha yako. Huyo Marco ananiambia Teddy, itabidi tena rudi kama kawaida, naendelea kufanya hayo mambo yako taratibu taratibu. Nikaanza kujiweka kama mwanamke mimi mwenyewe tu, nikajikuta kwenye hiyo hali, nikawa najiweka hivi kama mwanamke kabisa, natamani kuvaa mavazi ya kike, natamani kuongea kama mwanamke. Teddy, huwezi amini, mpaka nikawa nimeanza kubadilisha sauti, yaani nikawa naongea vile, mambo vipi, yaani nikawa nimeanza kubadilisha sauti mwenyewe, nimebana sauti. Teddy, mimi nikawa nimeenda kutoboa masikio, nikawa navaa vile viereni. Mara ya kwanza nikawa tu navaa zile hereni ambazo hata wanaume wanavaaga, baadaye nikaanza kuvaa mpaka hereni za kuning'inia. Watu wakawa wananishangaa, na venye watu wananishangaa nilikuwa hata sijali, tunaona ni kawaida. Teddy, nikaanza mpaka kujipaka uwanja, sijui kujipaka lipstick. Hapo nakwambia sasa wanaume wao ndo wakawa wananitongoza. Wanaume wakawa wananitongoza, sio tena mimi nahangaika kutafuta mwanaume kulala naye, hapana, wanaume wananitongoza. Na nilikuwa nawauliza, wahi kufanya hicho kitu? Akiniambia ndio, ndo namkubalia. Kumbuka mimi sharti langu haliruhusu nilale na mtu ambaye hajawahi kufanyia hicho kitu. Teddy, sasa hivi mimi ndo nikawa rasmi Marco. Kwanza nilikuwa tena sijiiti Marco, nilikuwa tunajiita Maru. Ananiambia Teddy, sasa hapo mimi ndo nikanogewa kabisa kwenye hiyo michezo, nikanogewa kweli kweli. Nilikuwa naambiwa isipite miezi 3 lazima nifanye, lakini nilikuwa naweza nikafanya hata kwa wiki mara mbili mara tatu na wanaume tofauti tofauti. Natafuta wale tu ambao hawajawahi kufanya hicho kitu, nafanya nao. Nikishafanya nao, wakinitafuta tena siku nyingine nawafokea au nawablock, ila si ninazo, atanidanganya na nini? Hapo sauti tena kukaza siwezi, kila kitu kwenye mwili wangu kishalegea, yani kishalegea. Mimi Marco nimekuwa shoga, shoga kabisa. Ananiambia Teddy, Kuna siku nimekaa nyumbani, mama yangu mzazi akanipigia. Mama yangu kunipigia simu nikapokea. Tedi si nikajisahau kukaza sauti, nikaanza kumwambia mami, tell me. Mama akaniambia, Marco unaongeaje? Nikamwambia hapana bwana mama, mbona tu ni kawaida, kwani unasikia mimi naongeaje? Mama akaniambia, Marco uko sawa wewe? Uko sawa? Nikamwambia yes mami, I'm okay. Mama yangu akaniambia, Marco, yani kama unaniigizia kuongea kama mwanamke, huu upumbavu siutaki, na unajua kabisa sitaki. Mimi nimekupigia simu nikwambie yule mchumba uliokuwa umemchumbia saizi tayari amemaliza shule, uje huko kijijini umuoe. Ananiambia Teddy, hapo ndo nikakumbuka, oh, kumbe mimi ni mwanaume na natakiwa kuoa. Lakini kwa huo muda mimi ile swala la kuoa, sijui ile wazo la kuoa lilikuwa lishanitoka kwenye kichwa changu, na mimi mwenyewe tu kwanza huo muda nilikuwa natamani kuolewa, wewe unaniambia mimi habari za kuoa. Nikakata simu, sikumjibu mama chochote, nikakata simu. Nilipokata simu mamangu akanipigia tena, sikupokea. Nikampigia yule mtaalamu nikamwambia, bwana, mamangu amenipigia simu ameniambia natakiwa kuoa. Yule mtaalamu unajua akaniambiaje? Akaniambia sasa unachotakiwa sio kutunza siri, unatakiwa kumuelezea mama yako na watu wako wa karibu jinsi wewe ulivyo, na sio tena kutunza siri. Nikamwambia naanzaje kumwambia mama yangu mimi ni shoga, wakati kipindi chote cho mama yangu alikuwa ananisifia ile tabia yangu mimi ya kupiga mashoga, ya kufukuza mashoga. Sasa naanzaje kumwambia mama kwamba hata mimi mwanae ni shoga? Yule mtaalamu akaniambia, kaka, hivyo ndo sharti lilivyo. Kama hauwezi unarudisha huo utajiri wetu. Ulipofikia hautakiwi kujificha. Kila mtu anatakiwa ajue uhalisia wako, yaani kila mtu anatakiwa ajue kama wewe ni shoga. Nikamwambia sawa, haina shida. Tena kumwambia mama yangu kusema kweli nilishindwa. Nilichokifanya mimi nikawa sipokee simu za mama wala akituma meseji sisomi. Baadaye nikaamua ni mblock mama yangu mzazi. Naanzaje kumwambia mama yangu mimi ni shoga Teddy? Bwana, baada ya kumblock mama nikawa naona kama kuna utofauti fulani hivi kwenye maisha yangu, yaani kama mambo yangu kuna namna hivi naona kama hayaendi sawa sawa, japokuwa sio kwamba kiasi kile kikubwa, lakini niliona kuna namna mambo yamebadilika, lakini sikuzingatia sana. Bwana Teddy, kuna siku nimeenda kwenye hiyo klabu yangu hapo, mara moja moja huwa naenda kwenda kwenye hiyo klabu yangu. Kusema kweli, nimefika hapo, kuna kijana alinivutia. Yule kijana alikuwa amenivutia sana, alikuwa ni mtu fulani hivi amejazia jazia, ni mzuri, afu inaonekana yeye pesa sio shida zake. Nikawa nimeagiza watu wakaniitia. Walivyoniitia nikajitambulisha, oh, naitwa Mari, mimi ndo mmiliki wa hii klabu. Akaniambia, oh, nimesikia sikia sana sifa zako, hongera bwana, umejitahidi sana. Nikamwambia sawa, asante. Basi naomba leo bill is on me, kunywa chochote, agiza chochote unachotaka and then I will pay. Basi yule kaka naye hakujivunga sana, akaniambia haina shida, tunaweza tukakaa wote hapa. Nikamwambia oh, unaweza kukaa tu hapa kama haupo na marafiki zako, au unaweza kuleta marafiki zako mkae wote hapa. Yule kaka akaniambia mimi niko tu mwenyewe, nimekuja tu mwenyewe kupoteza muda hapa, kupunguza mawazo na stress za biashara nini. Basi yule Marco ananiambia Teddy, nilifurahi yani mpaka mwili ulikuwa unanisisimka, nilikuwa kabisa napata ile hamu ya kufanyia hicho kitendo. Basi nikawa nimekunywa na yule kaka, nimekunywa na yule kaka, baadaye nikamuomba, nikamwambia naomba tulale wote leo. Yule kaka hakuvunga wala hakuuliza kitu chochote, akaniambia is okay. Tena akawa ananiita mpaka baby hapo, yani alivyokuwa vile ananiita baby, kuna namna fulani hivi na feel, yani najisikia yani oh. Basi bwana Marco ananiambia team, nikawa nimetoka na yule kaka, kutoka na yule kaka tukaenda mpaka hoteli. Kufika kwenye hiyo hoteli, yeye akashuka akaingia reception hapo akafanya malipo akalipia kila kitu, then akawa ameingia ndani. Kuingia huko ndani, sijui alimlipa mlinzi, sijui alimlipa huyo dada ya mapokezi, sijui ilikuwaje. Mimi nikafuatwa kwenye gari nikaingizwa mpaka huko ndani. Hapa nimelewalewa na yeye amelewalewa, lakini sio sana. Teddy bwana, tukaingia mpaka ndani. Kuingia mpaka ndani tukafanya ule mchezo, tukafanya ule mchezo, tukafanya ule mchezo mpaka asubuhi. Asubuhi mimi nimeamka, yule kaka sijamuona, sijamuona kabisa hapo, sikuwa na namba zake wala sikuwa na kitu chochote. Tumekutana tu klabu. Nimeamka nimekuta kuna missed call kama tatu. Kuangalia hizo missed call ni za yule mtaalam. Nikampigia, kumpigia akaniuliza vipi, kuna kitu gani kibaya umekifanya? Nikamwambia hapana, mbona sijafanya kitu chochote kibaya. Akaniambia kipo kitu kibaya ulichokifanya. Nikamwambia ni kitu gani? Akaniuliza hujakutana na mtu yoyote? Ndio nikakumbuka, oh, jana nilikutana na huyo mtu. Akaniuliza huyo mtu uliokutana naye una uhakika ni mtu sahihi? Ananiambia hivi huyo Marco Teddy, hapo akili ndo zikarudi, huenda yule kaka niliyekutana naye ile michezo ameshawahi kufanya, na mimi nilikuwa natakiwa nikutane na watu ambao hawajawahi tu kufanya ile michezo. Yule mtaalamu akaniambia ndio hivyo, yaani hapa ndio hivyo, umekutana na mtu sio sahihi. Huyo mtu uliokutana naye sio mmoja kati ya watu ambao unatakiwa kukutana nao. Ananiambia Teddy, nikachanganyikiwa. Simu ya mtaalamu ikaja ikakata, yeye mwenyewe akakata tu simu, amekata simu ya meneja kwenye ile klabu yangu, naambiwa klabu inaungua. Nikasema klabu inaungua, inaungua vipi? Yaani inaunguaje? Teddy, nilichanganyikiwa kabisa, nilichanganyikiwa.
Nikatoka hapo hotelini haraka. Kutoka hapo hotelini nikawa nimeenda mpaka kule. Nafika kule Teddy, kila kitu, unajua ni kila kitu kimeungua, kila kitu, hakuna kitu chochote kilichobakia zaidi tu ya kwenye ile sehemu ya reception pale nilikuwa nimeweka nondo nondo, zile nondo tu ndio zilikuwa zimesalia pale. Teddy, nilipatwa na wazimu, yani nilipatwa na wazimu, yani nilipatwa na wazimu, ule uslai sijui nini wote kwisha. Nikampigia simu yule mtaalamu wa kupokea Teddy, nikafunga safari mpaka kwa huyo baba. Nimefika huko kwake, ananiambia hapa kitu kipekee kinachoweza kukusaidia wewe ni kumtafuta yule mtu. Umtafute yule mtu ndani ya siku 7 tu, umpate yule mtu. Utakapompata yule mtu, kuna dawa mimi nitakupatia. Nikisha kupatia hiyo dawa, unatakiwa tena umshawishi yule kaka ufanye naye tena. Utakapofanya naye tena hapa, kumbuka muda huo utakuwa umetumia hiyo dawa, hiyo ndio itaweza kukusaidia. Nikamwambia yule kaka mimi simfahamu, nilikuwa tu nimekutana naye klabu, hiyo ndio mara ya kwanza, sina namba zake za simu wala sina kitu chochote. Akaniambia ndio hivyo, unatakiwa kumtafuta huyo mtu. Baada hapo nikawa nimeondoka kwa mtaalamu, nikaanza zoezi la kumtafuta yule kaka. Haikuwa rahisi, simjui jina, yaani sikumuuliza jina, sikumuuliza anakaa wapi, sikuuliza kitu chochote. Unaanzaje kumtafuta mtu Tanzania hii humjui hata jina, hujui yani hata picha zake sina, sijui akaunti zake za kwenye mitandao. Teddy, hapo mimi maisha yangu ndio yalipoanza kubadilika. Kila kitu kwangu kikawa kinapotea, sijui magari yanapotea tu kwenye mazingira ya ajabu ajabu, mara limepata shida, limeenda gereji huko, hela za kugomboa gari sina. Ni ndani ya siku 7 tu Teddy, nilikuwa nishauza magari yangu yote, nilikuwa nishauza nyumba zangu mbili, nikabaki tu na hiyo nyumba moja. Yani kila kitu kwangu kikawa tena hakipo. Na yule kaka sikufanikiwa kumpata. Teddy, nikawa namtafuta tena yule mtaalamu, akaniambia tayari umeshatolewa kwenye chama, hakuna namna yoyote ya kukurudisha wewe, hakuna. Ndio hivyo Teddy, nimebaki na ushoga. Nilimblock mama yangu, nilikataa marafiki. Basi Teddy, nikawa tena hapa sasa naanza kutafuta wanaume, nalala na wanaume wananilipa. Kwanza watu wakawa wananishangaa, unajua kutoka kwenye utajiri kurudi kwenye umaskini vile ghafla tena, sio kurudi tu kwenye umaskini, yani kurudi kwenye umaskini alafu ni shoga. Basi Teddy, ndio hivyo nikawa natafuta wanaume, nalala nao, wananilipa, wengine wananitapeli, wananiambia wananitaka, nikienda nikikutana naye huko tena ananidhalilisha, ananipiga, ananiambia kwa nini mimi ni shoga na wakati zamani nilikuwa napinga ushoga, hivyo yani nadhalilika sana. Ananiambia Teddy, basi kuna siku nilimpata mtu nikamwelezea, kumuelezea huyo mtu akaniambia mimi kuna mtu namjua atakusaidia. Kwenda kwa huyo mtu akanitajia gharama kubwa, itabidi niuze hata ile nyumba ambayo nilikuwa nayo, nikaiuza. Nilivyoiuza ile nyumba nikawa nimeenda kupanga huko chumba tu kimoja, nikalipa kodi, nikanunua na kila kitu ndani. Tukaenda kwa huyo mtu, nikatoa hizo pesa zangu. Yule mtu akaniambia, wewe kukutoa kwenye hiyo situation lazima ulale na mimi, ukishalala na mimi ndio nitakutoa. Alikuwa ni mwanaume. Nikamwambia sawa, nikaja nikalala naye. Baada hapo akaniambia nisubiri baada ya siku 3. Baada ya siku 3 nikaona kimya, nikarudi tena akaniambia nisubirie kama mwezi mzima. Baadaye nikaenda nikamwambia mbona mimi sioni mabadiliko yoyote, hali yangu inazidi kuwa mbaya. Akaniambia ukirudi tena kunifuata hapa nitakudhalilisha. Ile siku tumekutana nimekurekodi na video naye kwenye simu yangu, ukirudi tena hapo tu nitakudhalilisha. Teddy ananiambia Teddy, hapa nilipo saizi sijui hata nianzie wapi, nimeshakuwa shoga shoga kabisa, yani shoga, siwezi kupitisha siku 2 siku 3 sijakutana na mwanaume hivyo, yani na force muda mwingine mpaka nawalipa watu hela, vihela vyangu vyenyewe vya shida hivyo, mpaka namlipa mtu hela nikutane naye. Huyo sasa ndo ananiambia Teddy, mimi TikTok nipo kwa ajili tu ya kutafuta wanaume wa kukutana nao. Sasa katika pita pita ndo nikakutana na video zako, mimi naomba uwaambie watu kama kuna mtu yoyote anaweza kunisaidia jamani, natamani sana kutoka kwenye hii hali ya ushoga, natamani. Saizi mama yangu anajua, japokuwa sikumwambia, ndugu zangu wamenitenga, nipo naishi kivyangu vyangu mtaani, watu wananinyoshea vidole sana. Natamani kutoka kwenye ushoga, naombeni mnisaidie jamani. Kama kuna mtu yoyote ana namna ya kumsaidia Marco au Mare naomba ajitokeze amsaidie. Huu ni mwisho wa history. Get ready, get ready for the next story. The next story itakuwa imebamba, yani story inayofuatia itakuwa balaa.